Ndugu zangu waandishi wa habari, awali ya yote naomba nitumie nafasi hii kuwakaribisheni sana katika ofisi zetu, lakini niwashukuruni sana kwa kuitikia wito wetu. Tumewaita mimi pamoja na mameneja. Mbele yenu ninaye meneja wa TRA mkoa wa Ilala, lakini mkono wangu wa kulia yuko mama yetu ni meneja wa TRA wa mkoa wa Kikodi wa Kariakoo, lakini sambamba na sisi yupo katibu wa shirika wa wafanyabiashara wa shirikisho la wafanyabiashara wa Kariakoo, lakini tunao maafisa, tunaye katibu tawala. Hivyo nitumie nafasi hii kuwashukuruni sana kwa kuitikia wito wetu. Ndugu zangu waandishi wa habari, kama mtakavyokumbuka, tuliwaita katika mkutano wetu wa waandishi wa habari wa kwanza, na huu sasa ni mwendelezo wa mkutano wa pili wa waandishi wa habari. Lengo la mkutano huu wa waandishi wa habari ni kuendelea kuwahabarisha Watanzania, Wanailala wote kwa jumla, wafanyabiashara kwamba tutakuwa tuna wiki ya EFD. Wiki hii ya EFD tunatazamia ianze kuanzia tarehe 23 mpaka tarehe 30 Septemba 2023. Lengo la kuwa na wiki ya EFD tumeigawa katika maeneo matatu. Eneo la kwanza ni kuhamasisha matumizi sahihi ya mashine ya EFD, na ndio maana tumeipa jina kuu la wiki ya EFD. Lengo la pili ni kujenga mahusiano. Ndio maana katika mikutano yetu tumekuwa wote ofisi ya mkuu wa wilaya ya Ilala, tunayo meneja wa mkoa wa Ilala wa TRA, lakini pia meneja wa Kariakoo sambamba na wafanyabiashara wa Kariakoo. Hii maana yake ni kwamba kujenga mahusiano mazuri kati ya walipa kodi kwa maana wafanyabiashara wa Ilala pamoja na ndugu zetu wa TRA, na sisi serikali tukiwa ni kiunganishi kati ya pande hizi mbili. Lakini lengo la tatu, kwa sababu tunaenda kwenye masuala ya michezo, kwa maana yake ni kujenga afya zetu kwa pamoja. Hivyo hayo ndio malengo makuu ambayo tumeona tuyaweke katika wiki hii ya EFD. Nikipenda kurudia ni swala la matumizi sahihi ya mashine za EFD. Lengo la pili ni kujenga mahusiano kati ya hizi taasisi zote pamoja na wafanyabiashara, na lengo jingine ni kuhakikisha tunajenga afya zetu. Kitu gani tunatazamia kukifanya katika wiki hii ya EFD? Wiki hii ya EFD tunategemea kwanza tarehe 23 mwezi wa 9 tutakuwa tuna fun marathon. Tutakuwa na fun marathon ya kilomita 10 pamoja na kilomita 5. Hili ambalo pia tunaomba tutumie nafasi hii kwa nyinyi waandishi wa habari mkatutangazie kwamba tuko kwenye hatua za mwisho za kukamilisha, na upatikanaji wa medali tayari zimeshapatikana, upatikanaji wa kits kwa ajili ya kukimbilia tayari zimeshapatikana, maandalizi ya ruti tayari ambayo nitaenda kuwasomea hivi karibuni. Kwa manake siku hii ya tarehe 23 tayari maandalio yake yameshakamilika. Kwenye mashindano haya au kwenye mashindano haya ya riadha tunategemea kuwa na washindi watano kwa kila eneo, kwa maana kilomita 5 na kilomita 10 kwa wanawake na wanaume watapata zawadi washindi watano. Hivi mshindi wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne mpaka watano watapata zawadi kwa wanawake na wanaume, na zawadi zenyewe zipo. Lakini pia tunaendelea kwa hatua ambayo iko sasa, na naomba nitumie nafasi hii kuhamasisha watu tuendelee kujisajili, na kujisajili unapata kwenye website ya TRA. Kuanzia sasa unaweza ukaipata ni www.tra.go.tz. Kwa maana mtu yoyote akiingia kwenye TRA atapata, anaweza akajisajili. Mpaka ninavyoongea saa hizi ni zaidi ya watu 600 wameshajisajili kushiriki katika mashindano haya, na zawadi nono zitaendelea zitapatikana. Lakini pia wale wasajili wa kwanza watakaojisajili watapata kit, kwa maana yake watakuwa wana jezi hizi watazipata, wale wa mwanzo watapata, na wale watakaowahi pia watapata kwa ajili ya mashindano. Na unaona zinavyopendeza EFD Marathon, risiti yako ni ulinzi wako. Maana yake ni kwamba kwa nini hapo? Kwa kauli mbiu ya hii wiki nzima ya EFD ni wiki ambayo tumeipa kauli mbiu ya risiti yako ni ulinzi wako.
Popote utakapokuwa umenunua bidhaa au umeuza, utoaji na upokeaji wa risiti itakuwa inakulinda. Ili mtu yoyote akikusumbua utamuonyesha risiti yako au utamuonyesha nimetoa risiti. Hivyo ni ulinzi namba moja. Lakini ulinzi namba pili ni kwamba ni mafanikio ya nchi yako, ya taifa lako. Mheshimiwa Rais Dr. Samia anafanya kazi kubwa sana. Ili kuendelea kumlinda Mheshimiwa Rais Dr. Samia ni kuhakikisha unadai risiti yako au unatoa risiti, kwa maana yake ndicho ambacho Mheshimiwa Rais ataendelea kufanya maandalio makubwa. Jambo jingine ambalo tunatazamia kufanya katika siku hiyo ya kwanza kwa maana ya tarehe 23, ni labda niwaambie, nitumie nafasi hii kueleza ruti ambazo zitatumika. Kwa zile kilomita 10, tutatumia uwanja wa Jakaya, ule pale watu wanaojua uwanja wa Symbio, ndio uwanja ambao utakaotumika kuanzia na kumalizia mbio zetu za kilomita 5 na kilomita 10. Kwa kilomita 10 tutatoka pale viwanja vya Jakaya, tutakwenda pale Tansoma, alafu tutaenda moja kwa moja kujiunga na barabara ya Mwalimu Nyerere. Tutaelekea mpaka Shauri Moyo, tutakuja Shauri Moyo Machinga Complex. Tunasema unajua sisi watu wa Ilala ruti zetu ni katikati tu hapa mji. Machinga Complex. Tutakuja Machinga Complex, tutakwenda na tutapita hapa Machinga Complex, tutaenda sasa na hii barabara ya Lindi. Barabara ya Lindi tutakuja katikati hapa, tutarudi na hii barabara ya Uhuru mpaka hapa ofisini kwa mkuu wa mkoa, alafu tutaambaambana na barabara ya Kawawa mpaka pale Sambusa, pale kwenye ile soko la Kigogo Sambusa. Baada ya soko la Kigogo Sambusa tutarudi kama tunaenda Jangwani, alafu baada ya Jangwani pale kidogo tutaambaambana na ile barabara ya karakana ya Mwendokasi mpaka tutakapofika Kawawa. Tutaambaambana na barabara ya Kawawa mpaka tutakapofika barabara ya Bibi Titi. Fika Bibi Titi tutaambaambana mpaka DIT. Kabla ya DIT pale kuna traffic light pale kwenye hapa wanapouzauza vitenge hapa, mama vitenge, tutaenda kuunga mnara wa saa. Mnara wa saa tutauzunguka mnara wa saa, alafu tutarudi moja kwa moja sasa mpaka Jakaya, ndio atakuwa amemaliza kwa kilomita 10. Na ndugu zangu wenzangu na mimi ambao tutakimbia zile kilomita 5, wale ambao tuna mafuta kidogo, wale wenye mapafu wanaenda kilomita 10, wale wenzangu na mimi kilomita 5 tutaondoka pale pale uwanja wa Jakaya baada ya wenzetu kutoka, tutakwenda pale pale Tansoma, tutaenda Mwalimu Nyerere. Tukifika tutafika Kamata. Fika Kamata pale tutarudi na barabara ya Msimbazi. Baada ya Msimbazi tutafika Mataa. Mataa tutakuja na barabara hii ya Uhuru. Tukifika Uhuru tutakuja na tutafika pale China Plaza. China Plaza tutaingia katikati Muheza Street, alafu Tandamti, tutakwenda moja kwa moja Msimbazi. Tutarudi tena Msimbazi. Msimbazi tutaenda moja kwa moja paka Morogoro, Morogoro DIT, DIT tena tunakwenda tunarudi moja kwa moja sasa na Bibi Titi. Bibi Titi tunapandisha Uhuru kidogo, Mnazi Mmoja hapo, alafu kisha tunarudi kwa ajili ya kwenda Ushirika. Ushirika tunamalizia Nkrumah. Nkrumah tutakuwa tayari tumeshafika Jakaya. Kwa maana hizi ni ruti ambazo zitakazotumika, tutawapeni kwa ajili ya taarifa zenu rahisi zaidi. Ndio ruti ambazo zitatumika kwa kilomita 5. Hivyo niendelee kuwasihi na kuwaomba. Mgeni rasmi tayari amesha confirm, mkuu wetu wa mkoa wa Dar es Salaam, ndugu yetu Albert Chalamila ndiye atakayekuwa mgeni rasmi kwenye mashindano haya ya marathon ambayo yatakuwa ni mashindano shirikishi. Mpaka sasa mwelekeo wa watu watakaoweza kushiriki ni zaidi ya 2000 wanaoonyesha mwelekeo wa kushiriki. Ziko taasisi ambazo pia zimeonyesha mwelekeo wa kushiriki. Waliokwenda kujisajili ni zaidi ya 600 mpaka leo hivi ninavyozungumza kwenu. Jingine ni kwamba muda tunatazamia saa 12. Ruti yetu yaanza saa 12 mpaka saa 2:30, saa 3 tu tumeshamaliza shughuli hizo, ikiwa ni sambamba na kuhamasishana. Hivyo niendelee kuwasihi na kuwaomba sana ndugu zangu waandishi wa habari, naomba mtupelekee taarifa kwa watu wetu wote waweze kuishiriki. Lakini nia ya kushiriki ni kama yale malengo yetu makuu ambayo tumeendelea kusema, ni kwamba tunahakikisha kwamba tunataka wote kwa pamoja tupaze sauti ya kuelimisha umma, ya kila mtu, kila umma Mtanzania ahakikishe anaweza Tumia vizuri risiti zake za EFD, na yule ambaye anatumia aweze kutumia vizuri mashine yake ya EFD. Ndio lengo kuu, na malengo mengine ni kuhakikisha tunajenga mahusiano ili utakavyomuona meneja wa TRA wa mkoa wa Ilala, utakapomuona meneja wa TRA wa mkoa wa Kariakoo, utakapomuona mfanyabiashara, kila mmoja asimuone mwenzake ni adui. Na siku hizo katika matamasha na ile wiki nzima ni wiki ambayo itatumika kujenga mahusiano na kuwa karibu na kila mmoja wetu. Hiyo ni siku ya tarehe 23 ambayo ni siku ambayo tumeitenga kwa ajili ya marathon na tumeita kama nilivyosema ni EFD marathon. Kwenye kauli mbiu yetu ni risiti yako ulinzi wako. Hiyo ndio siku ya kwanza ya wiki yetu. Siku ya pili kwa maana yake kuanzia tarehe 24 mpaka tarehe 30 ni siku ambazo tutatumia kwa ajili ya kupita katika maeneo mbalimbali, maduka mbalimbali, kutoa elimu. Hakuna mtu atakayeenda kukamatwa, hamna mtu atakayeenda kupigwa, lakini ni wiki ambayo sisi wafanya biashara, wasanii, watu maarufu wote kwa pamoja tutapita kuhamasisha na kubandika stika mbalimbali za kuhamasisha matumizi ya EFD. Siku ya tarehe 26 mpaka tarehe 29 tutakuja kwenu kwenye vyombo mbalimbali vya habari. Lakini pia tutapenda na ninyi kama mnaweza mkatualika tuje tutoe elimu. Tutakuja na wataalamu wa TRA na wafanyabiashara na machinga ili tuweze kutoa elimu nzuri kwa ajili ya matumizi ya EFD. Lakini pia katika hizo tarehe ni tarehe ambazo pia tunaruhusu na nyinyi kama vyombo vya habari kuja kuhoji, kuuliza, kupata ufafanuzi mbalimbali juu ya hii wiki. Lakini nyingine ambalo tunatazamia tarehe 30 mwezi wa 9 ambayo ndio itakuwa kilele cha hiyo wiki ya EFD. Itakuwa ni kilele cha hiyo wiki, lakini haimaanishi kwamba tutakuwa tumeacha kutoa elimu ya matumizi ya EFD au tutakuwa tumeacha kutoa elimu yoyote. Itakuwa ni katika ile wiki ambayo tumejipa sisi kama TRA mkoa wa Kariakoo pamoja na Ilala sana, ambao tunawaendelea tutatumia nafasi pia kualika katika tamasha hilo. Kutakuwa kuna mashindano ya mpira wa miguu. Itakuwa shindano la kwanza. Timu ambazo zitakazoshiriki ni wafanyakazi wa TRA mkoa wa TRA wa kodi wa Ilala na wafanyakazi wa TRA wa mkoa wa kodi wa Kariakoo, lakini pia tutakuwa na wafanyabiashara wakubwa wa Kariakoo ambayo wakiongozwa na chama cha ushirika wa wafanyabiashara wa Kariakoo, jumuiya ya wafanyabiashara wa Kariakoo. Lakini pia tutakuwa na timu ya machinga kwa maana wafanyabiashara ndogo ndogo katika eneo la Kariakoo. Timu tumepanga kimakundi. Kundi la kwanza litakuwa ni TRA Kariakoo na wafanyabiashara wakubwa. Alafu mechi ya pili itakuwa ni kati ya TRA Ilala pamoja na machinga. Sasa washindi ndio watakao kwenda kumpata mshindi wa kwanza, wa pili na watatu. Na washindi hawa wataendelea kupata zawadi nono. Na nia ni ile ile ya kujenga mahusiano. Ndio maana ukiziangalia hizi timu ambazo tumeziweka ni timu ambazo zinafanya kazi kila siku. Sasa huko nyuma kulikuwa kuna kuviziana viziana. Lakini leo hii sasa unamkuta yule mfanyabiashara anapigana chenga na afisa wa TRA. Hata mtu akishinda basi anaweza akamtania na mwenzake. Kwa hiyo unaona kutwa nzima tutafanya hivyo. Lakini sambamba na hilo kutakuwa kuna mashindano ya kukimbia kwa magunia. Sasa wenzangu na mimi hata waandishi mnaruhusiwa kuja hapo siku hiyo nione unakimbia na gunia ili uweze kuokota hata zawadi. Itakuwa pia kuna mashindano ya kuvuta kamba. Sasa nilikuwa naangalia hapa TRA sijaona mabonge bonge. Nataka niwaone, unajua mabonge walikuwa wanasaidia sana kwenye kuvuta kamba. Yeye analala tu. Anapewa kule nyuma alafu kazi yake ni kulala. Sasa kuliamsha ile dude lililolala huko nyuma inakuwa ngumu kidogo. Kwa maana kutakuwa kuna kushindana kuvuta kamba. Sasa nilikuwa namtania katibu wa wafanyabiashara hapa. Sioni mwili wake sio wa kuvuta kamba. Sasa nitaona siku hiyo. Lakini kunakuwa kuna tenesi ya bomba. Sasa tenesi ya bomba ndio siku hiyo waandishi mtaenda kuona hiyo tenesi ya bomba Ikoje. Lakini pia kutakuwa kuna kukimbia kwa gololi. Unaweka gololi alafu unakimbia, itakuwa ni mashindano pia. Lakini pia tutaongozwa na maandamano ambayo yatakuwa asubuhi na mapema. Tutafanya maandamano ya brass band yatakayotuweka sote kwa pamoja. Na ile siku ambayo nimesema siku ya tarehe 23 nilizungumza saa 12. Manake saa 12 ni wale wanaanza kuondoka kwa maana wale wake wa kilomita 10. Lakini kufika, kujiandaa ili uweze kupata kiti chako, uweze kupata namba zako, uweze kupata nini, kwa maana yake ni saa 11 ili kuweka mwili wako vizuri kabla ya kukimbia kilomita 10, kwa sababu huwezi kutoka ukaanza kukimbia kilomita 10. Hivyo nitumie nafasi hii na heshima na taadhima niwasihi na kuwaomba sana ndugu zangu waandishi wa habari, naomba mtufikishie salamu kwamba tunatumia nafasi hii kuwatangazia umma, kuwatangazia wanamichezo, kuwatangazia wote wapenzi wa Tanzania, wana Ilala, wana Dar es Salaam, tujitokeze kwa wingi sana tarehe 23 kuanzia saa 11 alfajiri kwa ajili ya mashindano. Mashindano hayo ni marathon kwa ajili ya uhamasishaji wa matumizi wa EFD. Naombeni niwakaribishe sana, kila mtu aweze kushiriki. Na niwatumie nafasi hii kualika sana waandishi wa habari. Kama nyinyi vyombo vya habari mna klabu zenu, naomba tumieni nafasi hii kwa klabu zenu ziweze kushiriki. Na taasisi zote zenye klabu zinaweza zikashiriki. Nia ni kuhakikisha tunajenga mahusiano yetu, nia kuhakikisha tunahamasishana matumizi ya EFD, lakini nia ni kuhakikisha kwamba afya zetu zinajengeka kwa vizuri. Asanteni kwa kunisikiliza.